Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanikisha mkoa wa Kigoma kuunganishwa kwenye gridi ya umeme ya taifa. Ni baada ya serikali kukamilisha ujenzi wa njia ya umeme ya msongo wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi hadi Kigoma kwenye kituo cha kupokea, kupoza na kusambaza umeme cha Kidahwe yenye urefu wa kilomita 280, njia ambayo imewezesha mkoa wa Kigoma kuungwa kwenye gridi ya umeme ya taifa. Na serikali imeokoa kiasi cha shilingi bilioni 58.4 kwa mwaka ambazo awali zilitumika kama gharama za kuzalisha umeme kwa njia ya mafuta ya diesel. Matumizi ya umeme katika mkoa wa Kigoma yanatarajiwa kuongezeka na kufikia megawati 22 kutoka megawati 17.5 kutokana na ongezeko la wigo wa upatikanaji wa umeme na ukuaji wa haraka wa shughuli za kiuchumi mkoani humo. Na serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati sekta ya umeme kwa lengo la kuhakikisha mikoa yote nchini inafikiwa na gridi ya umeme ya taifa. Na hii ni awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.